Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku njema sana kwetu, ni Jumatatu ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima. Lakini pia leo ni siku ya maombi maalum kabisa kwa ajili ya wale wote wanaotoa sadaka zao katika madhabahu hii, hasa zile sadaka za fungu la 10 na wale partners. Lakini pia yamkini mahali hapa wewe ndio mahali ulipojichagulia pa kuachilia sadaka yako, kwamba ni mahali penye udongo wenye rutuba kwa ajili ya wewe kuachilia sadaka. Kwa hiyo leo tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya kwenda viwango vipya. Sasa nimekuwa nikipokea maswali mengi sana, unakuta mtu anakuja kutoa malalamiko ya kutokubarikiwa kwa sababu alikuwa anatoa fungu la 10 lakini haoni baraka. Baadaye unamuuliza, mbona hizi habari hazimatch katika madhabahu hii? Kwa sababu unaona anasema niko mwaminifu lakini mambo hayaendi. Unamuuliza, unatoa fungu la 10? Ndio. Mahali hapa, sio hapa. Kwa unajikuta akishasema hivyo unapumua, unasema ya, kwa kweli hizi sio taarifa za madhabahu hii, kwa sababu kila madhabahu ina plani yake ya maombi kwa ajili ya watu wake. Ni wajibu, Mungu ametupa wajibu kwamba tunapopokea sadaka kama lango la kufanikiwa kwa watu wake, lazima kuhani utamke, lazima kuhani uwe na maombi ya kuomba kwa ajili ya yule mtu. Kwa hiyo leo tuna maombi ya pamoja, tuna maombi ya pamoja. Nimeamua nikushirikisha na wewe. Ikipita miezi kadhaa huwa tunafanya maombi ya pamoja kama hivi. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa wewe ambaye unaachilia sadaka yako mahali hapa, ili mkono wa Bwana ukupeleke viwango vipya. Mahali hapa tunamwamini Mungu kwamba ni mahali Mungu anajibu kwa moto. Hivyo tunamsihi Bwana atupeleke viwango vipya. Kwa hiyo tutakuwa tuna maombi hayo siku ya leo. Lakini kama ilivyo kawaida, siku yetu ya leo ni ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Tunaenda mbele za Mungu tukimwambia Mungu tunataka wiki hii mikononi mwako tuzibebe baraka. Kila kilichowekwa kinyume na baraka zetu kikapate kukaa pembeni, tukatengwe kwa ajili ya kuzibeba zile baraka ambazo Mungu umezikusudia ndani ya maisha yetu, kwa sababu zipo baraka za siku, zipo baraka za wiki, zipo baraka za mwezi na zipo baraka za mwaka. Unaona katika ile sala ya Bwana anasema utupe leo riziki yetu. Kwa hiyo ni baraka za leo. Kwa hiyo lazima tunapoenda mbele za Bwana tumuombe Mungu baraka za leo zitufikie. Waliobeba baraka zetu leo watufikie. Kama wiki hii iliyopita tumekuwa tuna maombi, kati ya maombi makubwa tulikuwa tukiomba waliozibeba baraka zetu wasipate vipingamizi, tulienda tukawaombea. Kwa hiyo baraka za wiki hii ni za kwetu. Tunaenda kumwambia Mungu tunajitenga kwa ajili ya kubarikiwa. Nataka ukumbuke neno baraka ni neno lililobeba mambo mengi. Limebeba mafanikio ya kimwili, mafanikio ya kiroho, mafanikio ya kifedha, mafanikio ya kiafya, yote kwa pamoja, amani, yote kwa pamoja inaitwa baraka. Kwa hiyo tunamsihi Bwana aachilie baraka wiki hii. Lakini Mungu akawa amenisemesha kabla ya kufanya maombi haya. Amenisemesha mahali pa kusimamia wiki hii. Lakini maombi haya tunaenda kusimama katika Zaburi ya 24. Ndio tunaenda kuisoma. Alafu nitakwambia ni mahali gani tutakuwa na msisitizo mkubwa. Maandiko yanasema, mstari wa kwanza naanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakaye panda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana. Narudia, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu?
Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Sasa tunaenda kuangalia ule mstari wa kwanza na wa saba. Maandiko yanasema ule mstari wa kwanza, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Sasa tunaona vitu vyote, baraka zote, utajiri wote, amani yote, ushindi wote ni mali ya Bwana, na vyote vijazavyo, vinavyotamaniwa na mataifa, vinavyotamaniwa na sisi, vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ni wajibu wa Bwana ama ni uchaguzi wa Bwana ajue ambariki nani. Kwa hiyo yule atakayeliitia jina la Bwana atabarikiwa. Kwa hiyo tunaenda kuliitia jina la Bwana kutaka baraka za wiki hii. Unaweza ukadhani mwaka umeenda halafu kasema mbona sijaona kitu. Kumbe kuna wiki, siku fulani hukusimama vizuri kwenye maombi ukazipoteza baraka za ile siku. Ama wiki fulani haukusimama kwenye maombi ya ile wiki ukapoteza baraka za ile wiki. Ama adui alikudanganya usitoe sadaka ya kujiweka wakfu katika ile wiki, ukajikuta umepoteza baraka za wiki ile. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kumwambia Bwana, vitu vyote vinavyojaza hii dunia ni mali yako. Kwa hiyo tunataka twende tukamsii Bwana zile baraka zikatujilie. Lakini mstari wa 7 ambao Roho Bwana pia amesema na mimi ya kwamba twende tukaongee na malango. Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Kwa hiyo nini maana yake? Mbele yetu katika ulimwengu wa roho yapo malango. Nilishawahi fundisha kwa habari ya malango, nikauliza yale malango, nikafundisha yale malango ya kuzimu ambayo Yesu alisema kwamba huu ndio Petro, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo yapo malango kuzimu yanayoachilia uharibifu. Halafu lipo lango la mbinguni linaloachilia baraka. Lakini mbele yako kuna lango ambalo lenyewe kazi yake ni kuchuja vya uharibifu vinavyotoka kwenye malango ya kuzimu visiingie. Lakini hayo malango yawe na uwezo wa kuinua vichwa vyake pale mfalme wa utukufu anapotaka kuleta baraka, halafu vinafunga adui asiingie. Kwa hiyo hayo ni malango ambayo ni aina tatu ambayo leo tunaenda kushughulika na hili lango la mbele yetu, ambapo hapa ndio kabisa yanaongelewa yale malango ya mbele yetu kwamba inukeni enyi vichwa vyenu enyi malango. Kwa hiyo malango yainuke, vichwa vya malango viinuke, mfalme wa utukufu apate kuingia, aliyezibeba baraka zetu, aliyebeba utajiri wetu, aliyebeba amani yetu, aliyebeba afya zetu, aliyebeba ushindi wetu kwa watoto wetu, kwa sisi wenyewe na watu wote wanaotuzunguka, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu. Kuna malango yanayoachiliwa vichwa vyake wazi, mfalme wa utukufu aingize baraka hapo. Kwa hiyo katikati ya yale malango itaonekana sadaka ya kujiweka wakfu. Kwa hiyo adui asije akakusemesha akakudanganya kwa habari ya kuto kujiweka wakfu. Kuna mmoja akawa ananishuhudia, aambia mchungaji, mimi sielewi, ghafla tu nilivyoacha partnership yangu, nilivyoacha kufanya kwa partner, nimeingia umaskini, nimekuja kushtuka wiki iliyopita. Alikuwa ananiambia Ijumaa ya juzi, aambia ni wiki iliyopita ndio nimekuja kushtuka kwamba tayari nimekuwa maskini, niliyokuwa najiweza, nina madeni, afu Mungu amenisemesha kwamba ni kwa sababu uliondoka kwa partner wa Pastor Myamba, ulivyoondoka kule ndio niliruhusu hii hali. Hakukuwa na anayekemea lae. Kwa unakuta adui anaweza akakudanganya huko nyuma, lakini madhara ni ya baadaye. Shetani anaweza akakudanganya akakwambia, sadaka za kujiweka wakfu kwa Bwana hazina umuhimu, unaweza ukabarikiwa tu wiki ikaenda pasipokuwa na agano lolote na Mungu. Lakini kumbuka maandiko yanaeleza kwa habari ya kujiweka wakfu. Musa anaambiwa na Mungu, waambie watu wako wajiweke wakfu ili niweze kuwabariki. Lazima wajiweke wakfu, lazima wajitenge katika ulimwengu wa roho. Lazima kuwe kuna namna niwaone katika ulimwengu wa roho hawa wametengwa kwa ajili ya kubarikiwa. Uzuri sana, vitu vya rohoni adui anaviona, shetani anaviona na Mungu anaviona. Kwa hiyo wewe unaweza kama uko mwilini unaweza usivione, lakini katika ulimwengu wa roho shetani anajua huyu hatuwezi kumgusa. Kwa nini? Amejiweka wakfu kwa Bwana, wanajua. Kwa nini? Wanaona sadaka inapiga kelele. Shetani anataka kuleta magonjwa, sadaka inapiga kelele. Anataka kuleta hofu, sadaka inapiga kelele. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho vitu hivi ni dhahiri sana. Kwa hiyo adui asije akakudanganya, aidha kuzichukulia ibada za kujiweka wakfu kawaida, ama kuto kujiambatanisha na sadaka yako siku ya Jumatatu.
Hivyo ni vitu muhimu sana. Sasa tunataka twende tukaongee na malango mbele yetu. Maanake Mungu anaenda kuachilia baraka. Toka twende kuongea na malango mbele yetu. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema zako e Bwana. Jumatatu hii e Mungu uliye hai ni Jumatatu njema ambao mfalme wa amani, kuna mambo makubwa mawili yanaenda kufanyika leo. Mungu uliye hai, kwa ajili ya maombi ya wote wanaotoa sadaka zao za mafungu ya 10 mahali hapa, kwa ajili ya kuomba wale wote wanaojiambatanisha sadaka zao katika madhabahu hii, kwa ajili ya kuwaombea partners wote wa madhabahu hii e Mungu uliye hai, lakini kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya kila ambaye mahali hapa ndio pahali anapopanda mbegu yake kupitia sadaka yake. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema hiyo tutakapoenda kuliitia jina lako siku ya leo. Mungu uliye hai, ukawabariki watoto wako hawa na kuwainua, malango na milango vikawe wazi mbele ya watoto wako kwa jina la Yesu. Zile sadaka zao, yale mafungu yao ya 10, ile partnership zao, wale wanaohusika na kutoa sadaka katika mlima wa maombi kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Kuna nyakati tunahitaji simenti, kuna nyakati tunahitaji mambo kadha wa kadha, na kuna nyakati sadaka hizi e Bwana zinavyoenda katika mlima maombi, vile watu wanavyojiweka wakfu kila siku Jumatatu, vile watu wanavyoshukuru kwa namna iwayo yote, sadaka zinavyoenda mlima, imradi mtu pando lake ni mahali hapa. Ninatamka baraka kwa jina la Yesu, ninatamka neema kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, mahali hapa umepachagua kwa mahali pa kusema na watu wako, kwa ni mahali pa kuwaponya watu wako, kwa ni mahali pa kuwabariki watu wako. Watu wako wamejiweka wakfu e Bwana siku ya leo, lakini wale watu wengine wanaoachilia sadaka mahali hapa, wote tunatamka mbaraka, mbaraka wa kuinuliwa kwa jina la Yesu. Siku ya leo haitakuwa ya kawaida kwa watoto wako unapotengeneza agano la wiki kwa wao kujiweka wakfu na wao kuwabariki wiki nzima hii, ikawa ni wiki ya neema, ikawa ni wiki ya malango kuwa wazi, ikawa ni wiki ya vichwa vya malango kuamka, kuinuka, ili we mfalme wa utukufu pate kuingia kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo, enyi vichwa vya malango vilivyo mbele yetu viamke leo na kufunguka, mfalme wa utukufu apate kuingia, Mungu mwenye enzi yote apate kuingia, Mungu mwenye mamlaka yote apate kuingia, mfalme wa ushindi wa amani apate kuingia, baraka na utajiri vikapate kuingia, neema na rehema vikapate kuingia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hii ndio wiki ambayo kupitia watoto wako hao kujiweka wakfu kwa wiki hii ndio ambao utaenda kuongea na watu ambao hawana waume wakapate waume, wale waume wakaje wiki hii, wale wake wakapatikana wiki hii kwa jina la Yesu. Kukawe na progress katika uchumba kuelekea ndoa. Wiki hii ikawe ni wiki inayopiga kelele kwa watu kwenda hatua mpya ya kwenda kwenye ndoa yao. Wasio na wachumba wapate wachumba, walio kwenye uchumba waende hatua ya mbele. Wiki hii itakuwa ni ya msukumo wa kila mmoja kubarikiwa kwa jina la Yesu. Ninatamka malango ya biashara ambayo mtoto wako huyo anayafanya yakawe wazi leo kuleta baraka kwa jina la Yesu. Malango yakawe wazi, watoto wako wakainuliwe leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka malango ya kazi watoto wako wanapoajiliwa, malango na malango na milango na malango na milango ikafunguke kwa jina la Yesu, baraka zikamiminike kwa jina la Yesu, ushindi ukawe dhahiri. Wiki hii ikawe ni wiki ya kuinuliwa, wiki ya kubarikiwa, wiki ya kufunguliwa, wiki ya kuwekwa huru. Ninaomba milango ya uzima na afya ikafunguke kwa jina la Yesu. Wiki hii ikawe ni wiki ya uponyaji kwa anayeumwa, ikawe ni wiki ya taarifa njema za uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya watoto wa watoto hawa, e Mungu aliye hai. Ninaongelea kwa habari ya watoto wao waliowazaa. Mungu aliye hai, tunawaambatanisha katika mbaraka huu, wakatembee kwenye baraka na kuinuliwa, wakalindwe na damu ya mwana kondoo, wakalindwe na jina la mwana kondoo Yesu Kristo. Ninauliza neema yako ikawe juu ya watoto wanapokuwa mashuleni, neema yako ikawe juu ya watoto wetu wanapocheza. Mungu aliye hai, wakatengwe na ajali zote, wakatengwe na hila zote, adui asiwapate. Ninawafunika wale watoto kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu, hawatatembea kwenye uharibifu, adui hatapata nafasi tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana.
Basi nitatamani utumie ile lipa namba ya M-Pesa kwa ajili ya kuachilia sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, ambayo ile lipa namba ni 57 78 76 0. Au unaweza ukaachilia sadaka kama hiyo lipa namba umeshindwa kabisa, ama haupo Tanzania, ndio unaweza ukaachilia ile sadaka yako kwenye ile namba 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.